Afya kwa kweli ilikuwa ni shida. Watoto wengi, wamama wazito wengi walikuwa na huduma mbaya sana. Walio wengi walikuwa wanazalia nyumbani na kupoteza maisha ya watoto, hata wao wenyewe kupoteza maisha yao. Huduma ilikuwa sio nzuri. Watoto wenyewe kukua kwao kulikuwa ni shida. Huduma ya afya ilikuwa ni ndogo, ingawaje tulikuwa tunapata chanjo ya ndui na tetekuwanga kipindi hicho. Wakati uhuru ulipokuja, uhuru kwa kweli tulipata raha. Maanake hata sisi watoto wa kike kidogo tukapata uhuru kidogo, tukawa na madaraka kidogo kwenye mji. Maanake kwenye miji madaraka makubwa yalikuwa watoto wa kiume. Mtoto wa kike ukikua kwa unaweza kulazimishwa hata kuolewa bado hata umri. Kwa kuwa tulikuwa hatuna nguvu sana. Uhuru ulipokuja kwa kweli tulipata madaraka mazuri sana. Kwa kweli zamani tulikuwa tunahangaika. Mgonjwa aliyezidiwa alikuwa anabebwa na tela la ng'ombe kupelekwa hospitali. Au wanabebwa na baskeli au wanambeba wananchi wenyewe kwenye machela. Anaweza kakatikia njiani kabla hajafika hata kwenye huduma. Mambo ndio yalikuwa changamoto ya zamani. Lakini sasa hivi kwa kweli ni safi kabisa. Maanake hata kama nikipata shida ya haraka ya afya, naenda kwa bodaboda, naenda kwa baskeli, naenda kwa gari. Ile tabia imeshaisha, tuna uhuru zaidi.